Ni wasaa mwingine tena tunapokutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Taarifa nilionayo mezani ni juu ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetangaza orodha ya kikosi bora cha wiki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tukumbuke kwamba michezo hii ilifanyika kwa siku ya Jumamosi na Jumapili, na Simba imefanikiwa kuingiza wachezaji kadhaa Mamelodi Sundowns, Raja Al Ahly pamoja na Esperance ya Tunisia. Kabla sijaanza kutajia orodha ya kikosi hichi, ni kuambia wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unajiunga nasi, karibu sana, bonyeza neno subscribe kisha turn on alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tu pindi tunapokuwekea hapa. Kwenye upande wa goalkeeper kwa siku ya leo, kikosi ambacho ni kikosi bora cha wiki, ametoka Ben Cherafia. Huyu ni beki, huyu ni goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa wa kudaka mipira na amekuwa na uwezo huu tangu alipojiunga na timu yake ya Esperance ya Tunisia. Aure Modiba, huyu ni beki nambari 3, ameingia katika kikosi cha bora cha wiki na anachezea katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo utakumbuka wao siku ya Jumamosi waliibuka na ushindi wa bao 4-1. Beki mwingine nambari 3, nambari 2 ni beki kutoka klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Huyu ni si mwingine ni Mohamed Hans, naye wakati timu yake ikiadhibu Raja Casablanca kwa jumla ya bao 2-0, yeye alionekana kuwa na performance nzuri na hatimaye amefanikiwa kuingia katika kikosi bora cha wiki. Namba 4 si mwingine ni Funde kutoka Kongo, beki Henock Inonga Baka na mchezaji wa Simba Sports Club ambaye amekuwa na performance kubwa tangu alipojiunga na wekundu wa Msimbazi. Tukumbuka msimu uliopita yeye pia ndio alitajwa kuwa beki bora wa msimu hapa nchini akiwashinda mabeki wengine kama wakina Bakari Nondo Mwamnyeto wa Young Africans. Mwingine ni Mohamed Abdulhim, na huyu ni beki na raia wa kule nchini Misri. Yeye anacheza katika klabu ya Al Ahly na amefanikiwa kuingia katika kikosi bora cha wiki. Upande wa viungo yupo Faith kutoka Al Ahly, yupo Marwan kutoka Al Ahly, lakini yupo mwingine anaitwa Teboho Modena. Huyu ni mchezaji wa timu ya Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika ya Kusini, ambao msimu huu kwa kweli wameamua kuja kivingine, wanatoa dozi, wanagawa kichapo. Nakumbuka hata katika hatua makundi Al Ahly alikutana nacho kweli kweli. Ben Hamuda, huyu ni beki, huyu ni winga na mchezaji wa timu ya CR Belouizdad ya nchini huko Algeria, na amefanikiwa kuingia katika kikosi bora cha wiki. Striker pale mbele atakuwepo Jean Otho Baleke, huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye amesajiliwa dirisha dogo la usajili akitokea kule nchini Kongo katika timu ya TP Mazembe, na ameshafunga magoli takriban 7 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kubwa zaidi angalau basi yeye ni mchezaji ambaye ameweza kuvifunga vilabu vyote vya Morocco, nikimaanisha Wydad Casablanca na Raja Casablanca. Tutakumbuka katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi Simba alikwenda kucheza na Raja Casablanca katika uwanja wa Stade Mohamed wa 5 uliofanyika kule nchini Morocco, ambapo Simba walipoteza kwa bao 3-1, lakini Jean Otho Baleke jini huyo aliandika bao lake moja. Lakini katika mchezo wa Horoya uliofanyika hapa nyumbani katika ile piga ni kupiga ya goli 7-0, yeye naye aliandika magoli yake mawili. Lakini juzi Wydad Casablanca walienda wakilia, ni kutokana na kile alichowapelekea wao. Mwingine wa mwisho ni Peter Shalulile, huyu ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini, naye amekuwa na uwezo mkubwa wa kufunga magoli katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa akiwa na magoli takribani 4 katika michuano hii inaendelea kushika kasi, inaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali hapa Afrika. Mwenyezi Mungu azidi kuibariki Afrika, Mwenyezi Mungu atubariki sote. Kwa upande wa Simba Sports Club wametoa wachezaji wawili. Kumbuka katika michezo iliyopita hatua ya makundi, wachezaji ambao walifanikiwa kuingia katika kikosi bora cha wiki ni pamoja na mchezaji Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka ambaye aliingia takribani mara 2. Nikusihi basi tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.